Kaunti ya Lamu imejipata katika dau lililoiwacha katika njia panda kufuatia matukio ya kigaidi ambayo yalijiri katika eneo hilo. Lakini kama anavyoarifu mwanahabari wetu Hussein Mohammed, wakaazi na washikadau wa kisiwa cha Lamu wamefanya juhudi zote kuirejesha hadhi ya Lamu, na haya yanajiri katika sherehe za kila mwaka za tamaduni za kisiwa cha Lamu.
Ukiona vyaelea jua vimeundwa, ndiyo hali ambayo inadhihirisha jinsi wakazi hawa wa Lamu hutumia juani kutafuta riziki, riziki ambayo upeo wake ni wakati huu wa msimu wa sherehe na tamasha za kitamaduni. Kisiwani Shela tunampata Asif Omar.
My nickname is Captain I'll be back. And my work is to drive boats like this, to take people out snorkeling, fishing, barbecue.
Hilo ndo jina ambalo limempa sifa na pia njia mojawapo ya kuvutia watalii katika eneo hili. Je, mbona akaitwa I'll be back?
The head teacher sometime used to see me walking, going back to Shela, and he used to ask me, where are you going? I say, I'll be back. So whenever he goes to the class, he will ask my classmate, where is I'll be back?
Ari yake na nia ya kuingia katika fani hii na biashara ilipata msukumo wa sahibu wake na mtalii hapa nchini.
We come with the idea, we do something for you. So then he built the first boat, I'll be back for me. And he told me, if you are successful, you build another one, I build a third one. So then me, I build I'll be back too. So he built I'll be back soon for me.
Lakini huku wakazi hawa wakijitahidi ima faima kuwavutia watalii hapa Lamu, changamoto ya ugaidi iliathiri pakubwa kisiwa hiki. Na sasa washikadau wanasema makovu ya hasara ndio yaliyowapa mvuto na nguvu zaidi ya kubadili taswira.
Kuliwahi kutokea jambo au tendo la kigaidi ambapo kwamba lilisambaa ulimwenguni mzima, na kupitia hilo tulikuwa hatuna biashara. Wageni wengi pia walikuwa hawatembei Lamu. Kulikuwa na hofu ya wageni kufika katika kaunti ya Lamu kwa sababu ya hilo tendo la kigaidi ambalo lilitekelezwa. Na hivi sasa kuna tofauti kubwa.
We suffered a lot from bad publicity from the press because the islands are called Lamu since centuries and the county is called Lamu since the new constitution. So when journalists use the word Lamu instead of specifying Lamu County, people think, oh, this happened in the island. Actually, nothing happened in the island.
They do.
Wenzao katika mji jirani wa Malindi wanahisia sawia kufuatia kuja kwa watalii hapa nchini.
We see that there is a lot of Westerners around. If you go shopping somewhere, you find them around, but you go within the hotels, they are not staying in the hotels. They are basically staying in private villas which are being rented overseas by the owners.
Sio ziara ya watalii katika makavazi ya eneo hili, milango mizito ya mbao iliyochongwa kwa uangalifu mwingi, hata mandhari hii mwanana iliyo na upepo wa bahari Hindi unapamba kisiwa hiki cha Lamu.
My budget is just soap and shampoo, that's it. Yeah, because I have my own ghetto, I eat at mommy's place, transport, I have my own company. I have a seafood company to supply to China now.
This all goes to show that Lamu is now stable and that people should not keep away from Lamu because of security issues.
A beautiful part of Kenya. You have such extraordinary islands, the mainland, everything, and particularly the people of Lamu, very warm and welcoming. The United States has a very long history of strong relations with the people of Lamu.
Ikiwa ni siku ya pili ya tamasha za kitamaduni ambazo huandaliwa kila mwaka kama vile mashindano ya punda, sherehe zimenoga, kila mmoja akidhihirisha ubabe wake. Kauli mbiu ikiwa ni kuvutia watalii. Sio mchana tu, hata usiku burudani hunoga na kukita. Wanasema ndio msukumo wa wakazi hawa visiwani vya Lamu, ambao salamu yao wanapokaribisha wageni ni Lamu tamu. Hussein Mohammed, KTN News, Lamu.